Bana, leo kuna jambo ambalo limetokea moja kwa moja kupitia Instagram, na of course kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa natumaini utakuwa umekutana na video ya namna hii hapa. Unajua sasa hivi kwa asilimia kubwa ya marafiki zetu na ndugu zetu, ukiingia kwenye akaunti zao za WhatsApp na vitu kama hivyo, mara nyingi sana sasa hivi marafiki zetu wanaposti biashara kwamba wanauza viatu, mikoba, vyombo, mapazia, mashuka, yani kila mtu lazima awe na rafiki ambaye ni mfanya biashara. Hivyo kwa sasa hivi Tanzania hapa watu wengi wanasema kwamba biashara zimeingiliwa, marafiki, ndugu zetu wote wamejiingiza katika swala zima la biashara. Lakini hivyo ndivyo ilivyo hata kwa ndugu zetu wasanii hawa. Na huyu dada anaitwa Tessy Chocolate, anauza mafuta na vipodozi, na of course kuna matangazo mbalimbali ambayo sasa hivi anajitahidi sana kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi sana wameanza kumfollow Tessy Chocolate kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo anaposti, kwa sababu mara nyingi ni kama anavutia namna ambavyo anatangaza biashara yake na nini. Lakini bwana, kuna video ambayo kwa siku ya kwanza ilikuwa ni jambo la kawaida sana, watu wengi walifurahia sana hii video na kusema kwamba hii ndio namna ya kutangaza biashara. Na hii video inamuonesha Tessy Chocolate akiwa posta mjini kabisa pale katikati kwenye roundabout pale, na Tessy alikuwa anaoga pale, ameoga vizuri, amepaka mafuta, amepaka kila kitu kwa ajili ya kujipodoa vizuri na vitu kama hivyo, na watu pale nyuma walikuwa wanamshangaa kweli kweli. Na of course baada tu ya Tessy Chocolate kuposti video hii kupitia Instagram, kuna comments mbalimbali ambazo pale chini zimekutanika pale. Kuna wengine wamemsifia sana, lakini kuna baadhi ya watu wameibua hisia kubwa sana kuhusiana na jambo hili ambalo Tessy Chocolate amelifanya. Watu wengi wanasema nyie, chukulieni kama utani kwamba Tessy Chocolate anafanya hivi ili tu aweze kukuza biashara yake na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia pengine Tessy Chocolate haya ni masharti ambayo amepewa na mganga kwamba itabidi aweze kuoga hadharani kabisa ili biashara yake pamoja na mambo mbalimbali ambayo anafanya Tessy Chocolate yaweze kwenda vizuri kabisa. Unajua, kwa watu wengi ambao wanamjua Tessy Chocolate vizuri kuanzia siku za nyuma, ni mtu ambaye ametoka kwenye maisha ya uswahilini sana, lakini sasa hivi kidogo ndio hivyo ana hela za hapa na pale, ndio maana kidogo anaonekana ni mtu ambaye ametoka kwenye familia za kishua na nini. Lakini watu wengi wanasema haya ni masharti ambayo Tessy alikuwa anatimiza hapa. Yani hili tukio ambalo Tessy amelifanya hapa si la kawaida. Hata kama ni utangazaji wa biashara, si wa namna hii wa kukaa kwenye roundabout. Kwa nini asingekaa sehemu nyingine zozote zile? Ameamua kukaa kwenye roundabout pale na moja kwa moja ameenda kuoga pale. Watu wengi wanasema masharti ya waganga mara nyingi huwa wanasema kwamba ukakae sehemu ambayo asilimia kubwa ya watu wengi wanapita pale ili uweze ukajiaibisha vizuri, ndipo ambapo uweze kufanikiwa. Sasa watu wengi wanasema hii si namna ya kutangaza biashara. Zaidi zaidi hapa alichokifanya Tessy Chocolate ni kwamba anatangaza yeye ni mshirikina, kwamba hapa anatumia mbinu za kishirikina ili tu kuweza kuvutia wateja na vitu kama hivyo. Of course comments ni nyingi sana, watu wengi wanasema tusidanganyike kama hii ni namna ya kutangaza biashara. Zaidi zaidi hapa Tessy Chocolate anafanya imani za kishirikina. Hizo ni comments mbalimbali, na kuna baadhi ya watu wanasema jamani, Tanzania kutangaza biashara kusiwe kwa namna hii, kusiwe kwa kuvua nguo na kukaa hadharani na vitu kama hivyo. Kuna namna nyingi sana ambazo unaweza ukatangaza biashara yako in a very fun way, lakini si hadi ujivue utu wako moja kwa moja kufanya kile kitu ambacho hapa amefanya Tessy Chocolate. Tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.